إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Thumma amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika kutwa ya 21 tokea uingie mwezi mtukufu wa Rajab, na tukiwa tumebakiwa na siku takriban 6 sehemu fulani ya Waislamu kufanya hafla katika usiku wake na kuamka na saumu katika mchana wake, wakiazimia kwamba ni siku ya Israa na Miiraj, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikirimiwa na Allah tabaraka wa taala kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka kwenda mpaka katika msikiti mtukufu wa Al-Aqsa. Hadhihi ar-rihla rihlatun ardiyya thumma ba'dahu rihlatun samawiyya. Ilikuwa msafara huu ni msafara uliofanyika katika ardhi, kisha baada ya hapo ukafuata msafara uliofanyika mbinguni kutoka katika Al-Baitul Muqaddas Al-Masjid Al-Aqsa ila as-samai as-sabi'a wa ila as-sidrati al-muntaha wa ila ma kana qaba qausaini au adna. Sasa kwa sababu munasaba huu ni wajibu kwa kila mwenye maarifa na mwenye adilla za kisheria abainishe as-sahih min as-saqim, abainishe kilichokuwa sawa kutokana na kile kilichokuwa kibovu kibaya. Ayuha almu'minun, mimma thabata bila shakka wala mirya wala raib fi dinina alislami, miongoni mwa vitu ambavyo vimethibiti hakuna shaka wala wasiwasi wala hofu ndani ya dini ya Uislamu ni tukio hili la Israa na Miiraj. Inakutosha wewe kukinai na kuwepo kwa tukio hili aya mbili au aya zilizopo katika sura mbili ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Aya ya kwanza ipo katika suratu Al-Isra, sura ya 17 kuanzia aya ya mwanzo. Allah tabaraka wa taala yaqul subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Al-aya. Ametakasika Allah ambaye asra bi'abdihi, wal isra kama sanu'arifuhu qariban. Ametakasika Allah ambaye alimpeleka mja wake. Hii Isra ni safari ya usiku. Alimpeleka mja wake lailan, katika kipindi cha usiku, min almasjidi alharam, na safari yake ilianzia katika msikiti mtukufu wa Makka unaitwa almasjidul haram, ila almasjid alaqsa. Safari hii ya Isra ukomo wake ulikuwa ni katika almasjid alaqsa alhuwa fi Falastini, mpaka katika msikiti wa Al-Aqsa uliopo katika maeneo ya Palestina. Allah tabaraka wa taala yaqul linuriyahu min ayatina, tulimpa safari hiyo kwa ajili ya kwenda kumuonyesha miongoni mwa alama za uwezo wetu, miongoni mwa alama za uwepo wetu, miongoni mwa alama za mamlaka yetu. Innahu, hakika ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa samiu albasir, ni mwingi wa usikivu na ni mwingi wa uoni. Aya hii imekuja kuweka wazi kabisa uwepo wa tukio la safari ya Isra kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Al-Aqsa mpaka kwenda katika, kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika Al-Masjid al-Haram mpaka kwenda katika Al-Masjid al-Aqsa. Na safari ya pili kutoka katika Al-Masjid al-Aqsa ila samai sabia, kwenda mpaka katika uwingu wa saba, na kutoka katika uwingu wa saba kwenda mpaka katika Sidratul Muntaha, mpaka akawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina yake na baina ya Mola wake qaba qausaini au adna, inakaribia kuwa kama pinde mbili au karibu zaidi. Hili nalo limethibiti katika Qur'an, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema thumma dana fatadalla, kisha akakaribia akawa karibu zaidi. Fakana qaba qausaini au adna, ikawa ule ukaribu baina yake na baina ya Mola wake ni kama vile pinde mbili au karibu zaidi. Fa auha ila abdihi ma auha, hapo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wahai kwa mtume wake kwa kile alichokiteremsha katika wahai, nayo ni fardhiyatu salawati alkhams kama sanushahiduhu qariban. Alicholeta wahi Mola wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni swala tano, kama tutakapokuja kuona katika riwaya ya Sunna, kuonyesha pia tukio hili pamoja na kuwa limethibiti katika Qur'ani na katika aya mbili za Qur'an, lakini pia tukio hili limethibiti katika sunna sahiha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama jaa fil Bukhari wa Muslim an Anas bin Malik Abu Hamza radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini kabla sijaelezea hili tukio ambalo amelielezea kwa uwazi sana Anas bin Malik, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, lakini kwa aya hizi na hasa katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma dana fatadalla, faqala Dhahhak, mmoja katika ulamau tabi'in katika mufassirun anaitwa Dhahhak rahmatullahi taala alayhi, anasema thumma dana Muhammadu min rabbihi azza wa jalla fatadalla, kisha akawa karibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa Mola wake, akawa amekurubia zaidi. Fa ahwa lisujud, alipokuwa karibu sana na kumfikia Mola wake akataka kuporomoka kusujudu. Fakana minhu qaba qausaini au adna, pale aliposujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni karibu sana na Mola wake, umbali usiozidi urefu wa mipinde miwili, au akawa karibu zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja ya kauli za wanazuoni wa tafsir Wanasema kwamba akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu sana na Mola wake. Ayuha almu'minun, innaha rihlatu al-Isra wal Mi'raj. Enyi waumini, hii ni safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Mi'raj, kama raaitum annahu thabitun bilqur'ani was-sunna la raiba fi dhalik. Tukio hili limethibiti katika Qur'ani na Sunna, hakuna shaka juu yake. Fakaifa kanat hadhihi rihla, safari hii ilikuwa vipi? Lakini pia wama addurusu almustafadatu minha, na namna gani tunajifunza, masomo gani ambayo tunajifunza ndani ya safari hii? Innaha al-Isra'u, hakika hii ni safari ya usiku ya kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka kwenda katika msikiti mtukufu wa Al-Aqsa. Fahiya rihlatun ardiyatun min Makkata ila baiti al-Muqaddas, ilikuwa ni safari ya hapa ardhini kutokea katika msikiti wa Makka kwenda katika msikiti wa Al-Aqsa. Ama al-Mi'raj, ama safari ya Mi'raj, fahiya rihlatun samawiyya min baiti al-Muqaddas ila samawati al-ula. Ama kipande cha pili cha safari hii kilikuwa ni kipande cha safari ya mbinguni ambacho kinatokea katika msikiti wa Al-Muqaddas Al-Aqsa mpaka katika mbingu za juu, thumma ila sidratil muntaha. Safari hii iliendelea mpaka katika mkunaji wa mwisho kabisa, thumma al-liqa bijabbar as-samawati wal ardi subhana, kisha ikawa ni makutano yasiyo na kuonana baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, qad bayyanat as-sunnatu kama rawa dhalika al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima min hadithi Anas bin Malik. Amesimulia Anas bin Malik masimulizi haya ambayo yamenukuliwa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima katika safari hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala katika usiku wake katika Al-Masjidu Al-Haram, katika Hijru Ismail, eneo ambalo linajulikana kama Hijru Ismail, akiwa kapumzika hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajiwa na Jibril akiwa ameambatana na mnyama ambaye anajulikanwa kwa jina la Al-Buraq Al-Abyad, mnyama mweupe ambaye anajulikana kwa jina la Al-Buraq, na wasfu wake ana spidi ya kupiga hatua moja kutoka pale alipokanyaga mpaka pale ambapo jicho lake linakomea katika kuangalia. Kama kuna wanyama wenye spidi kali, basi huyu ni katika moja wanyama wenye spidi kali mno. Lakini kabla ya safari hii alifanyiwa operation Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kupasuliwa kuanzia katika eneo lake la shingo mpaka katika eneo lake la kiuno, akatolewa moyo wake ukaenda kuoshwa katika maji ya Zamzam, ukaondolewa kitu ambacho kinaitwa hasad, kwa sababu safari hii ilikuwa haitaki mtu ambaye ana moyo wenye uchafu uchafu. Baada ya hapo akapanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mnyama huyo ambaye anaitwa Al-Buraq, akaambatana na mwalimu wake ambaye ni Jibril alayhi salam. Safari kaanzia Al-Aqsa mpaka kaanzia Maka mpaka katika Masjid Al-Aqsa. Alipofika pale akakutana na manabii wote kuanzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salam mpaka Nabiiullah Isa alayhi salam, akawaswalisha katika Al-Masjid Al-Aqsa. Na Allah tabaraka wa taala aliwahudhurisha manabii hawa kutoka huko waliko, na atakwenda kukutana nao tena huko waliko. Lakini kwanza waliletwa pale awasalishe, watambue uimamu mpya na uongozi katika uimamu juu ya manabii wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alafu kisha baada ya hapo safari kaanza, akaenda katika uwingu wa kwanza, akabisha hodi alayhi salatu wassalam. Akaulizwa Jibril alayhi salam aliyobisha hodi, Akaambiwa ni nani? Akasema yeye ni Jibril. Akaulizwa upo pamoja na nani? Akasema nipo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa je, tayari amekwishatumwa? Akasema naam, nipo naye. Akafunguliwa wingu ule wa kwanza, akakutana na Isa mwana wa Maryam. Akaenda katika wingu wa pili akakutana na Yunus, akakutana na manabii Isa pamoja na Zakaria pamoja na Yahya pamoja na Yunus, akakutana mpaka na Harun, akakutana na Musa katika wingu wa sita, akakutana na Ibrahim katika wingu wa saba, alafu akaenda zake baada ya hapo katika maeneo ambayo hakuruhusiwa kiumbe wote katika binadamu wala majini kuvuka kuanzia katika wingu huo wa saba kwenda huko ambako alielekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, maelezo haya ya kina yaliyopo kwenye Qur'ani na Sunna yenye kuthibitisha uwepo wa safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama raait, kama vile ulivyoona. Je, pana shaka yoyote juu ya kutokea kwa safari hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika msafara huu wa usiku, akarudishwa pale pale alipokutwa katika Hijru Ismaili, katika eneo la Kaaba. Akatoka zake alfajiri ile, baada ya kuswali salatu alfajiri, akaenda kuegemea katika kuta za Kaaba. Akapita Abu Jahali akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, hali yako iko vipi? Unaendeleaje? Unajisikiaje? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa maelezo ya safari yake ile ya Israa na Mi'raj. Huyu adui wa Allah azza wa jalla akamuuliza, je, haya maelezo unaonipa kama nakukusanyia Makureishi unaweza ukasema kama hivi? Akasema naam. Riwaya ya Anas bin Malik inataja Abu Jahali akapiga wito sauti ya juu kabisa, hebu njoeni, njoeni mumsikie Muhammad alilolivurumisha leo. Na kabla yake alitokea Abu Bakar as-Siddiq akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu Abu Jahali, niitie, na wale mabwana wakaja. Riwaya inataja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na hofu kubwa, kwa sababu wale Makureishi kwa lugha za sasa walimbananisha, wakamwambia Muhammad, tumekusikia unachokisema, lakini nataka tuthibitishe, unaweza ukatuelezea Baitul Muqaddas ilivyo? Si tunaijua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda wakati uliopita miaka mingi sana. Hawa mabwana walikuwa wanakwenda kwenye misafara ya biashara, wanajua maelezo ya juzi na jana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata na hofu kubwa, kwa sababu anataka ausafu ambazo wao wanazijua. Lakini kilichotokea, Allah tabaraka wa taala akamwaayidi mtume wake, akaletewa Baitul Muqaddas pale pale alipo yeye, anaiona, wale Makoresha waiona. Akaanza kuelezea kipengele baada ya kipengele, mpaka zile kuta zilivyo, mpaka ile milango ilivyo. Wale bwana akasema, ama maelezo ya Baitul Muqaddas tunakubali 100% umepatia, ama safari yako kutoka hapo mpaka kwenda huko hatukubali. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza lile alilotakiwa na Mola wake alieleze, na dhima akawa ameitoa kwa upande wa yale waliyotaka Makureish kuthibitisha juu ya ukweli wa safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, safari hii iliturithishia sisi swala tano. Safari hii iliturithishia sisi swala tano, na safari hii imethibitisha haya yote ambayo tumeyataja kwa uthibitisho usiokuwa na shaka ndani yake kabisa. Lakini kuna baadhi ya maswali ya msingi ambayo tunatakiwa tuulizane na tupate majawabu ya maswali hayo ili tujenge mwelekeo kuhusiana na uhusika wetu kama waumini kuhusiana na safari hii ya Israa na Miiraj na yale yaliyoambatana ndani yake. Miongoni mwa maswali hayo ya msingi, mata hadathat waqi'atu al-Isra wal Mi'raj, ili tukio la Isra na Miiraj lilitokea lini kwa maana ya mwaka, lilitokea lini kwa maana ya mwezi, na lilitokea lini kwa maana ya tarehe, ilikuwa ni tarehe ngapi? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, ayuhal mu'minuna, Hal al-Isra wal Mi'raj kana manaman au yaqdhatan? Hii safari ilikuwa ni ndoto tu ya usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala anaota, au ilikuwa ni hakika kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisafiri safari hii? Na tena swali jingine, hal kana ruhan wa jisman au kana ruhan duna jism? Safari yake hii ilikuwa ni kiwiliwili pamoja na roho au ilikuwa ni roho tu pasina kiwiliwili? Yani ilikuwa ni hisia za kiroho zinasafiri, lakini kiwiliwili kilibakia pale pale Al-Masjid Al-Aqsa. Lakini pia baada ya kurudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari hii na kuendelea kuishi kwa muda wote alioishi, alifanya nini kuleta kumbukizi ya safari hii? Haya na mengineyo ambayo tutakuja kuyadiriki biidhnillah katika hutuba hii. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyyina Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah kwa mara nyingine tena na kumwombea ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jawabu la swali la kwanza, mata hadathat waqi'atu al-Isra wal Mi'raj, ni lini lilitokea tukio la Isra na Mi'raj? Kwa wale wasomi wa dini na waliosoma hivi vitabu vidogo vya sera na hasatan hivi ambavyo vinatembea sana kwenye mikono yetu na madarasa nyingi zinafundisha, kama kitabu Khulasatu Nuril Yaqin na kitabu mama ambacho ndio kitabu kinachoitwa Nurul Yaqin, ataona kwamba tukio hili limeandikwa lilitokea tarehe 27, kwa maana usiku wa tarehe 27 ambao mchana wake ndio ilikuwa siku ya 27 katika mwezi wa Rajab katika mwaka wa 10. Ikhwani fil iman, haya maneno yamekuwa maarufu sana, na alhamdulillah ni kwamba vizazi kwa vizazi vimerithishana maneno haya kwa ile itikadi ya kuwa kwamba kinachotajwa kwenye vitabu vya tarehe ni sawasawa na kilichotajwa kwenye aya au hadithi, na ni makosa makubwa sana. Narudia tena kusema haya ni makosa makubwa sana, mpaka imefikia wakati baadhi ya wanawazuoni wamejaribu kulazimisha kuzirudisha riwayatu sira fi masadiriha al-asliya, katika vyanzo vyake vya asili, ili kujulikanwa kipi ambacho kimetajwa kwenye sira ni sahihi na kipi ambacho kimetajwa kwenye sira ambacho sio sahihi. Dr. Dhiyau Akram al-Umari hafidhahullah ameandika kitabu Asira Nabawiyya Sahiha, akirejesha riwaya zote za sira kutokea katika masadiri zake za asili. Dhiyau Akram al-Umari. Na Dr. Mahdi Rizqullah Ahmad ameandika Asira Nabawiyya fi Dawi al-Masadir al-Asliya. Hawa wote na wengineo mfano wa hawa wamehakikisha riwaya hizi na nyinginezo mfano wa hizi, tukio la Isra na Miraji alikuwa mwezi wa Rajab. Wa mimma qala alulama, miongoni mwa yale yaliyosemwa na wanawazuoni ni kwamba faqad ikhtalafa alulama fi hadithati al-Isra wal Mi'raj mata kanat, wanawazuoni wamehitilafiana kuhusiana na tukio la Isra na Mi'raj lilitokea wakati gani. Fakhtalafu fi ayi sanatin kanat, wamehitilafiana kwenye vipengele hivi vifuatavyo. Kwanza, ilikuwa ni mwaka gani? Faqila, pana kauli ya kwanza inasema kabla alhijra bisanatin, kwamba tukio hili lilitokea kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama katika mji wa Maka kuhamia katika mji wa Madina kwa mwaka mmoja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika mji wa Maka miaka 13, akaenda kukaa katika mji wa Madina miaka 10. Kwa hiyo kwa maelezo haya tukio la Isra na Miraj lilitokea mwaka 12. Ili iwe mwaka mmoja baadaye ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kuhamia al-Madina.
Kwa kukadiria kwamba ilikuwa ni mwaka wa 12, maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi baada ya tukio la Israa na Miraj miaka 11, na sheria iliendelea kushuka na sunna aliendelea kusunisha, lakini hatukuona chochote ambacho alikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuweka kumbukizi la safari yake hii ya Israa na Miraj. Na kariri tena na kazia maneno haya kwa tarehe hii, manake ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 11 baada ya tukio la Israa na Miraj, lakini hakufanya chochote cha kuweka kumbukizi ya chochote kuhusiana na tukio la Israa na Miraj, si kuweka tarehe wala mwezi wala mwaka wala hafla wala chochote. Na Qur'ani imeendelea kushuka na sheria mbalimbali zimeendelea kuwekwa, lakini hapakutajwa lolote kuhusiana na Israa na Miraj, la fil Qur'ani wala fi Sunna, zaidi ya maelezo ya tukio lenyewe lilivyotokea. Basi usiwe na shaka na maneno yetu ambayo tunasema, ili ukaona kwamba labda kuna vitu ambavyo havikuwa na wasaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvieleza. Mtume ametamaka ni miaka 11 baada ya tukio la Israa na Miraj, hakufanya chochote cha kuweka tashrihi kuhusiana na ile tukio zaidi ya maelezo kwamba nilisafiri nikarudi, na baada ya kurudi ikawa hivi. Wakila, na pana kauli nyingine inasema, na kabla kauli nyingine, wajara alaihi al-Imam an-Nawawi, huu mtazamo huu amepita nao al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria Shamsuddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, na huyu kwa heshima ya kielimu anaitwa kama ni msemaji wa madhehebu ya Kishafii. Kwa hiyo ukichallenge maneno yetu kwa kusema kwamba hapana, sisi ni Mashafii ndio tunafanya hafla hii kwa sababu kwenye Ushafii ipo, msemaji wa Ushafii anasema hii tukio lilikuwa sio mwaka wa 10, lilikuwa ni mwaka wa 11. Na kama haitoshi, wadaa Ibn Hazmi al-ijmaa ala dhalik. Al-Imam Ibn Hazmi Dhahiri yeye anasema kuna ijmaa ya ahlul ilm kwamba tukio hili lilitokea mwaka 11, sio mwaka 10. Na waqala al-Qadhi Iyad, amesema al-Imam al-Qadhi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahmatullahi ta'ala alayhi, qabla al-hijra bi 5 sinin. Tukio hili kabla kuhama mtume kutoka Maka kuhamia Madina lilitokea miaka 5. Mtume alihama mwaka wangapi? Wa 13. Kwa miaka 5 kabla yake, maana tukio la Isra na Mi'raj kwa mujibu wa al-Imam al-Qadhi Iyad lilitokea mwaka wa 8 Hijiria. Yeye amehakiki kwa tahakiki yake na ametoka na mtazamo wa kusema kwamba tukio la Isra na Mi'raj lilikuwa mwaka wa 8. Kwa mpaka hapo tumeona kwamba kusema ilikuwa mwaka wa 10 ni kauli ya ngapi? Ya tatu. Kauli ya kwanza ilikuwa ni mwaka wa 12 ya Imamu Nawawi. Kauli ya pili ni ya Imamu Al-Qadhi Iyad ilikuwa ni mwaka wa 8, na kauli ya tatu ya wengi katika ahlul ilm wanasema ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Wa 10. Na Allah tabaraka wa taala amekaa kimya, hakusema chochote, akatuacha na jambo letu hili kama hivi lilivyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na umri wake wote wa kukaa baada ya tukio la Isra na Miraj, naye amekaa kimya, hakusema chochote kuhusiana na mwaka gani ilitokea tukio la Isra na Miraj, ishara ya kuonyesha sisi kujisumbua kwenyewe tunapoteza muda. Hakuna tarehe iliyodhibitika ya mwaka gani kuhusiana na Isra na Miraj. Kama hilo halitoshi, pia wakhtalafu fi ayi shuhurin kanat, wamehitilafiana kwa jambo la pili, je, ni mwezi gani ilikuwa tukio hilo? Fajazama Ibn al-Athir, al-Imam Ibn al-Athir rahmatullahi ta'ala alayhi, wa jamaa minhum an-Nawawi, lakini akakusanya katika mtazamo huu al-Imam an-Nawawi pamoja na huyo al-Imam Ibn al-Athir bi annaha kanat fi Rabi'i al-Awwal. Wao wanasema ilikuwa mwezi ule aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio la Isra na Miraj lilitokea mwezi aliozaliwa Mtume, Rabiul Awwal, mfungo 6. Na hao ni maimamu wakubwa wanasema hivyo, sio mimi na wewe. Kwa hiyo kadhia ya kutokudhibiti kwamba ni tarehe ngapi ni kadhia ya khilafu baina alulama. Kama unaleta uvivu wa kunukuu, ni tatizo lako tu la kunukuu, na kuwataabadisha waja kwa vitu vyenye utata kama hivi ni kutengeneza utata kwenye ibada zao.
Na kuwepo kwake sahibu sharia, ima Allah tabaraka wa taala au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekalia kimya kuto kueleza ni mwezi gani, ishara ya kwamba wao hawakutaka, yani Allah hakutaka abudiwe chochote kwenye udhibiti huu wa mwezi. Lau kama angetaka abudiwe kwa udhibiti wa mwezi kwenye tukio la Israa na Miiraj angebainisha, lakini sio hivyo. Ikhwani fil iman, qala an-Nawawi lailata 27. Al-Imam an-Nawawi anasema ni kweli ilikuwa tarehe 27, lakini katika mwezi wa Rabiul Awwal. Wa ala hadha jam'un min al-ulama. Hii tarehe 27 kuna kundi kubwa la wanazuoni wanasema ni kweli ilikuwa ni mwezi 27, wakila kanat fi Rajab. Pana kauli nyingine anasema ilikuwa ni mwezi wa Rajab, wakila Ramadhan. Pana kauli nyingine anasema ilikuwa ni mwezi wa Ramadhan. Kwa kuzingatia mwezi uliotokea, pana kauli ngapi? Tatu: Rabiul Awwal, Rajab au Ramadhan. Mwaka ima mwaka wa 8 au mwaka wa 10 au mwaka wa 13. Ama siku, wengi wa wanazuoni wanasema ilikuwa imetokea katika mwezi wa siku ya tarehe 27. Maelezo haya yaangalie katika kitabu kinachoitwa Subulul Huda war Rashad lilimam As-Salihi. Ameyakusanya maelezo yote ya maimamu akaweka sehemu moja. Ikhwani fil iman, kutokana na maelezo haya hakuna munasaba wote wa tukio lolote la kiibada kulingana na usiku wa Isra na Miraj. La ihya al-layl, sio kwa kuuisha usiku, wala saumu nahar, wala sio kwa kufunga mchana. Allah na mtume wake kwenye kadhia Isra na Miraj baada ya tashrii ya sala wakalipitisha tukio kama lilivyo. Hakuna taabudi yoyote tuliyowekewa katika usiku wa Isra wala mchana wa Isra, kwa sababu itakuwa ni mwaka ngapi na itakuwa mwezi gani? Kwa sababu haikudhibitiwa hivi vitu. Lakini ikhwani fil iman, nukta nyingine za msingi katika hili ni kuwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri kwa roho pamoja na kiwiliwili, na ndio maana Makureishi walipinga. Lau kama angetokea kwa Abu Jahali akamwambia nimeota usingizini nimesafiri, Abu Jahali angepinga? Abu Jahali anapinga ndoto? Si umelala tu usingizini umeota kwamba umesafiri. Lakini upinzani mkubwa wa Makureishi mpaka wakapinga wakaleta upinzani mkubwa kwenye kadhia hii ni kwamba walikubali kwamba mtume amekwenda kwa kiwiliwili na kwa mwili wake na roho yake. Hili kwao likawa ni muhali, haiwezekani. Sisi tunasafiri mwezi mzima kutoka hapa mpaka Aksa na mwezi mwingine kurudi, wewe unaenda usiku mmoja, inawezekana vipi? Kwa hiyo kupinga kwao kunathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa kiwiliwili chake na kwa roho yake, alikwenda kiuhalisia kabisa wa safari kama safari, na ndio maana pakasemwa alipanda buraka. Mtu aliyekuwa anaota labda aliota kapanda buraka, huyu hakuota kapanda buraka, alipanda kweli buraka na alifanyia operation kabla ya kupanda. Na safari hii ilikuwa ni yaqdhatan la manaman, ilikuwa ni safari ya kuona kabisa na safiri, na wala sio safari ya kulala usiku. Hawa watu wanaokesha katika mkesha wa Isra na Miraj wamekwisha kuswali swala tano kama ilivyokuwa ada. Mikesha ya maulidi inakuwa na kundi kubwa la watu, lakini misikiti katika salatu al-khams haijai watu kama wale. Hata katika eneo hilo la maulidi linafanywa maulidi, si panaswaliwa salatu al-isha, afu ndio baadaye watu wanaingia kwenye mkesha maulidi. Je, wale watu wanaokesha na wale watu walioswali salatu al-isha wanafanana? Sasa hili tukio la kuadhimisha safari bora tukufu ya kukabidhiwa swala tano, alafu waliokusanyika kuadhimisha hivyo waswali swala tano, hii maana yake nini? Unaona Waislamu wao pishana na Waislamu. Mchana wake watu wanafunga saumu ya Rajab kama wenyewe wanavyoitikadi, ambayo ni saumu ya kibid'a. Lakini je, kuna munasaba wa kuhuisha saumu nyingine zilizothibiti? Leo mwezi 21, leo ni mwezi 21, siku ya Ijumaa. Weka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sawa? Itakuwa mwezi 22, 23, 24, 25, 26, Jumatano, ambayo usiku wake ndio unaingia mwezi 27. Kutwa Jumatano ukiamka usiku, ukiingia usiku unaingia mwezi 27. Ukiamka asubuhi yake siku ya Alhamisi, kuna ibada gani kwa mujibu wa sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam? Saumu ya sunna kufunga Alhamisi, si ndio? Je, hawa mabwana wanafungaga saumu ya Alhamisi? Saumu iliyothibiti ya kufunga Jumatatu Alhamisi wafungi, wanaenda kufunga saumu ya Miraj. Naona Waislamu walipishana Uislamu. Sasa ikhwan fil iman, Popote palikowekwa bid'a, ujue nafasi yake ile bid'a inaondosha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Popote pale palikowekwa bid'a, ujue kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaondosha katika sehemu hiyo. Asijiweke katika upinzani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mja yoyote ambaye anakiri kwamba atakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala na atakwenda kuhesabiwa na matendo yake, akajiweka kwenye nafasi ya kwamba yeye ni mpinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kigezo cha kuwa bid'a ikiwekwa inaondosha sunna. Sunna ni mwenendo wa Mtume. Nasallallahu tabaraka wa taala an yulhimana rushdana wa an yarzuqana sawaba alhujja fi dunya wal akhirah innahu waliyu dhalika alqadiru alayh. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.